Limalaya hilo, limalaya hilo, liambie toka pepo, toka.
A few moments later.
Yaani wewe mtoto wa kiume ulivyo mpumbavu, wewe mtoto wa kiume ulivyo mpumbavu, unamuuliza binti eti nani alitangulia kabla yangu? Mbona huku kukubwa? Yaani wewe unauliza nini yani? Ushakutana binti malaya, huyo ni malaya. We kama una shida, maliza shida yako, ondoka. Yaani huko kuna watu zaidi ya 50 wametangulia. Hako kabinti ni kazoefu, ni kahuni, kanajua kila staili. We fanya staili yako, ondoka. Yaani usijidanganye eti nimekutana kabinti katakatifu. Binti mtakatifu ni bikira tu, nikwambie. Usijidanganye hata siku moja. Hako umekakuta kametumika. Kametumika, kila kitu kimeingia huko. Virefu, vifupi, vinene, vyembamba. Mwanangu, usiulize swali. Kama una shida wewe maliza shida yako, jiondokee. Inatosha. Watoto wangu, msinichoshe baba yenu. Maana mimi nachoka na haya mambo. Nachoka Clemence Mwandambo. Nimemaliza.
A few moments later.
Mwanaume, ukikuta mwanamke kwenye ndoa anadai dai tendo la ndoa kila wakati, anadai tendo la ndoa kila wakati, mwambie toka pepo, toka pepo, tena ushindwe, toka pepo, kwa sababu hilo ni mwanamke ni malaya, nini malaya. Mimi nikwambie, ukikuta mwanamke tu, hey, mme wangu nipe, mme wangu mbona siku mbili zimepita, nipe, limalaya hilo, limalaya hilo, liambie toka pepo, toka. Nikwambie, mwanamke aliyelelewa vizuri, kwanza anaona aibu hata kumwambia mwanaume naomba tendo la ndoa. Yaani anasubiri ratiba ya mwanaume, kama ni mara moja kwa wiki, kama ni mara mbili kwa wiki, kama ni kila siku. Ukimkuta mtoto aliyelelewa kwao, lakini hilo mwanamke linalokudai dai lilikuwa linafanywa, kwa hiyo linawashwa, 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 yani linawashwa, yani liambie toka pepo, toka pepo. Sasa ukisafiri wiki mbili, umesafiri mwezi, we liambie toka pepo. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, nachoka.
Baby nakupenda, umeshinda hata Britannia biscuit wangu baby, na kulovulovu tu yani mabikwe lombolombo.